Nyimbo ya kesho itakayotumika pale baada ya kupambana letu. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Rest in peace Yusuph Mlela. Bongo Movie tuna msiba Yusuph Mlela kesho tarehe 5 mwezi wa 5.
Kikubwa mimi tu niombe watu waje kwa wingi kesho kuja kutusupport kwa sababu tunaenda kufanya kitu ambacho naamini kabisa kinaenda kuongeza kitu katika mchezo wa boxing katika nchi yetu. Kwa hivyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mashabiki wote na watu wote tunaomba kwa pamoja mje kwa ajili ya kutusupport. Mje muone ninavyomuua mtoto mdogo. Umeingia maji marefu mdogo wangu. Umeingia maji marefu sana, nitakupeleka kina kirefu alafu nitakuzamisha. Yani sio utani utani yani. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, naomba mje kwa wingi kesho, mje mtusupport. Tunafanya kitu cha maana, tunafanya kitu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mchezo wa boxing. Kuna mabondia wakali kina Kaoneka na wengine wengi wakubwa. Kwa hivyo msikose kuja jamani. Njooni mje mtusupport. Hicho ndio kikubwa mimi ninachokiomba kutoka kwenu. Asante. Ududu ya.
Mimi nasema kitu kimoja. Yaani kesho mlembo huyo. Mtoto mzuri. Bongo Movie akinipiga. Kisha nakuja na gari yangu. Mimi nina gari tatu. Akinipiga nampa gari yangu. Brevis nimenunua mpya jana, nimemnunulia mke wangu. Nimekuja nayo pale leo ameona. Rangi ya pink ile. Nampa mtoto mrembo. Akinipiga. Ndugu wangu ukinipiga. Ukinipiga. Ukinipiga.
Mtoto mdogo ya.
Yaani wewe. Wewe.
Wewe.
Oya.
Unaweza ukanigusa mimi?
Wewe.
Wewe huwezi ukanigusa. Yaani wewe mimi huwezi kunigusa wewe. Unaweza ukanigusa mimi kwanza wewe.
Oya. Tusongee sasa, tukutane kesho wanangu. Tukutane kesho.
Jamani, mwenye swali, waandishi wenye swali.
Nadhani ningeomba Shabani Kaoneka naye aje azungumze mawili matatu ya ili tumalize na pamoja na mpinzani wake.
Jamani, habari zenu? Nafikiri kwa sura sio mgeni sana, lakini pia niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa nguvu, kunipa afya mpaka sasa hivi niko vizuri kwa ajili ya pambano, na pia nishukuru jimu ya Feroz kwa kuwa ilinidhamini ikanipeleka Cuba kwenda kukaa kambi kufanya kazi. Sasa nimerudi jana usiku, nimeingia Tanzania. Nafikiri kesho kwenda kuwaka, mashabiki wakaoneka, Kaoneka ana show mbovu. Kitu kitakachomkuta kijana atajuta kwa nini amemtaka Kaoneka. Yangu ni hayo tu, nafikiri mimi sio mwongeaji sana.
Kaoneka, waambie unapigana na nani?
Mimi napigana na bondia yote, lakini kwa jina bondia nimemsahau kwa sababu jina lake ni gumu. Kwa sababu kwanza sijui kama ni Mtanzania au sio Mtanzania, sababu jina lake ni la ajabu ajabu. Lakini nafikiri yeye mwenyewe atakuja kujieleza.
Ndio bwana.
Mambo vipi mashabiki?
Tuambie majina yako kwanza.
Naitwa Bartolomeo Januari. Naitwa Bartolomeo Januari. Nacheza na Shabani Kaoneka. Anasema anitambui kwenye mchezo na wala kwenye jina, lakini kesho tutajuana hapo kwenye link. Sina mengi ya kuongea. Tutakutana hiyo kesho kwenye link.
Ndugu waandishi wa habari, tunaruhusu maswali. Mwenye swali yoyote anaruhusiwa kuuliza, sababu muda pia hautoshi. Vipi wachezaji wengine?
Karibu.
Swali langu liko kwa Yusuph Mlela, na bila shaka aliona pambano la mkali wenu ambao alipambana kipindi cha nyuma, bila shaka aliona na jinsi alivyokuwa ameona hilo pambano, anamweleza namna gani kwa maana ya mkali wenu ni bondia wa aina gani kwake, na kwenye pambano hilo namuona kama atamaliza raundi ya ngapi?
Huyu ni mtoto mdogo, huyu comedy au vipi? Yeye nafikiri kwenye ngumi watu wanaenda kuchekesha.
Sisi hatuendi kwenye kuchekesha katika ngumi. Yaani huyu kama atamaliza raundi ya kwanza sijui yani hiyo ni bahati sana. Kwa sababu jinsi nilivyojipanga, nimejiandaa vizuri, niko vizuri, nimejiandaa jinsi ya kumkabili kivyovyote anapokuja. Ataushausha viteke vyake, mimi nitajua jinsi gani ya kublock na nitampiga kitu, najua nitamkalisha yani. Yaani ndani ya raundi ya kwanza yani, kama nilivyoahidi. Asante.
Wakati bado hujaondoka, watu wanakuchukulia kama brother man.
Yeah.
Brother man wengi huwa hawapigani. Watu wanajiuliza yani idea ya kupigana ulianzia vipi mpaka ukafikiri kwa mwanzo ukapigana na mkali wenu?
Kwanza binafsi napenda mchezo wa ngumi. Yaani kabla ya kupigana, kufikiria kupigana na mkali wenu, mimi nilikuwa naweza kupigana na bondia yoyote yule. Umeshaona, kwa sababu napenda mchezo wa ngumi na nimeanza miaka mingi kutrain na naupenda kwa sababu nilikuwa naufuatilia tangia nikiwa mdogo katika makuzi yangu. Kwa hiyo najua vitu vingi sana kuhusu boxing, najua technique nyingi. Kwa hiyo ndio maana nasema hawezi kunisumbua, na watu wanavyoona mtu kukuchukulia mtu brazameni, hiyo ni kawaida tu kwa sababu ya muonekano wangu au vipi, mauzo. Mtu ndio maana ananichukulia hivyo, lakini ndoo yangu na mimi mwenyewe jinsi nilivyo ndani ni mgumu. Kwa nje utaniona soft, lakini ndani ni mgumu sana, kuanzia moyo, hisia na kila kitu ni mgumu, na watu wataona hiyo kesho, nitaenda kuwaonyesha.
Na swali ambalo niliuliza kwamba mchezo uliopita ulimuona kwa aina gani na atamaliza raundi ya ngapi?
Mimi nilimwona tu ni kama comedy, ameenda kuchekesha pale kwenye stage. Kwangu mimi hata hatomaliza raundi ya kwanza. Yaani ndani ya raundi ya kwanza nitakuwa nimeshamaliza.
Moja ya vitu ambavyo naamini vinakuingizia pesa ni muonekano wako.
Yeah.
Boxing inaweza ikasababisha cutting na vitu vinginevyo.
Yeah.
Huhofii hiyo kutoka kwa mkali wenu? Hauoni pia inaweza ikaharibu ndani yako, sura yako na nini muonekano?
Hapana, mimi mwanaume, yani kwamba sura yangu mimi inajitosheleza. Kwa hivyo sihofii kitu chochote. Nimetrain vizuri na kwa sababu nitakuwa niko makini najiprotect muda wote, hicho ndo cha muhimu kwa sababu boxing lazima ujilinde. Ikitokea nimepasuka sio mbaya, sio mbaya, itakuwa imeniongezea historia katika maisha yangu. Lakini nitajiprotect vizuri. Kwanza atanifikia, hana uwezo wa kunipasua kwa sababu hawezi kunifikia, atanifikiaje mtu mwenyewe unamwona jinsi alivyo mfupi. Kwa mimi nampopoa mbali tu yani, umeshanielewa. Kwa hiyo hana uwezo wa kugusa sura yangu, hana uwezo wa kufanya chochote. Yaani ududu. Ududu baba.
Hili pambano ni mara ya kwanza au kabla ulishawahi kupanda ulingoni na ukapigana na bondia yoyote?
Kupanda ulingoni katika stage kubwa kama hivi ndio mara ya kwanza, lakini nishapanda sana kwa sababu nafanya masparring mengi sana. Kwa hiyo nishacheza sana katika stage za ulingo sana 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 katika training. Lakini kupanda katika pambano kubwa ambalo liko hivi, hili ndio la kwanza kubwa. Lakini si mgeni katika ngumi.
Ukiangalia kwenye sura ya kawaida tu, ndani yake kama kuna soko, yaani kuna swala la kutengeneza kipato kikubwa.
Yeah.
Kuna mwendelezo wote mara baada ya pambano hilo, au tusubiri ukipasuka pengine useme bwana siendelee tena na pambano?
Yani kupasuka nishapasukaga. Yani kwamba kupasuka sio issue, namaanisha sio hofi kupasuka kwa sababu ukiangalia huku alama zipo umeona, lakini zinafutika kwa sababu binadamu unaweza ukapasuka baadaye mwili unajitengeneza, ndio ndivyo tulivyoumbwa. Kwa hivyo sio kitu chochote. Yani mimi niko tayari, yani niko tayari kwa chochote anachokitaka. Kwa mimi sihofii chochote kuhusu yeye.
Maneno unajua, mi mara nyingi mtu akiongea napenda kwa sababu mwenyewe mwongeaji mzuri, lakini kesho sio mbali. Kesho sio mbali. Hata kwa nani kwa naongea mwili kama ule, lakini mimi mara nyingi natabasamu, ndo nilivyozaliwa hivi. Lakini kwenye tabasamu langu kuna kitu kinazungumza, kuna kitu namnoti, umeona bana. Kwa hiyo nilimbonda, mwisho wa siku mliona. Kwa hiyo mimi sihofii nyama, sijui urefu, kama ni Bruce Lee kwa mfupi lakini alikuwa anapiga watu wazito. Masa akasha kwambia mimi sijacheza tu boxer. Cheza karate na luka. Yeye atashangaa bro. Mimi nakwambia kesho atashangaa. Kesho atashangaa. Nyimbo ya kesho itakayotumika pale baada ya kupambana letu. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Rest in peace Yusufu Mlela. Bongo Movie tuna msiba Yusufu Mlela kesho tarehe 5 mwezi wa 5.
Tunawapiga wao na madada zao. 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 Hawafanani hao, hawafanani na sie. Hawafanani hao, hawafanani na sie. Hawafanani hao, hawafanani na sie. Tunawapiga wao na madada zao. Bwana, hichi kigoma cha Kino hichi cha watoto wa Kinondoni hichi balaa tupo. Kigoma cha wanangu, kigoma cha nyumbani. Mtoto anakitaka kikipenda asialane na mimi. Kesho atakuwepo pia hapa kwa ajili ya kunipa vibe kama hivi. Si unaona mambo yanakuwa mazuri. Yeah. Ushindi tu, ananijua vizuri uwezo wangu, kwa hiyo hawana wasiwasi. Yeah. Kesho subiri baba, kesho ni hatari sana. Kesho ni vita. Kesho mabongo movie kibao watakuwa hapa. Wataingia na mimi kunisupport.